Kufundisha swala tata ambalo ni UTOAJI wa fungu la kumi, zaka, zabihu na malimbuko. Nataka kufundisha swala tata kwa ufupi. Kama wewe unaandika, andika UTOAJI. UTOAJI ama kwa kizungu ndio giving. Sijui walimu wa Kapa watatusaidia. Kwa nini hili swala la UTOAJI limekuwa swala tata kufundishwa katika madhabahu au kufundishwa? Nini watumishi wengi tumevunja watu moyo mpaka wakakosa dhamira ya kutoa? Kwa sababu hili swala linafundishwa vibaya. Mungu akusaidie leo uweze kuelewa UTOAJI ni nini na kwa nini tunatoa na kwa nini ukitoa utabarikiwa. Mtu yeyote ambaye ameokoka kikamilifu ni wajibu wake kufuata kanuni na sheria za muumba wake au za imani yake, kwa sababu tuna watu katika imani yenye tumetoka ndani tunaamini kutoa kwa kile chenye tuko nacho, labda ni nguo, ni kiti, sahani, sufuria, yani unatoa ile kitu ambacho uko nacho. Na tuna wale ambayo wanaamini kutoa katika utajiri wao. So ni kanuni yako kufuata imani ambayo umezaliwa ndani, na ni kanuni ya Biblia katika UTOAJI. Lakini mafundisho ambayo tunaifundisha katika UTOAJI ndio sijui kama inaendanisha pamoja na kanuni ya nini ya Biblia. Sikia, unaweza kuja hapa utoe milioni 1 usibarikiwe, lakini mwingine akuje na 10 ama 5 atoe abarikiwe. Shida inakuanga ni nini hapa mama? Yesu akaona mwanamke akitoa senti 2, alafu akasimama akasema, unaona huyo mama ndio ametoa vikamilifu. Tuna maelezo aliongezea, akasema kwa kuwa ametoa chenye alikuwa nacho. Kitu yenye alimaanisha hapa ambaye haifundishwi. Kwa nini tunatoa? Ni kwa nini nitoe? Ni sheria ya Biblia. Lakini hichi chenye natoa, natoa aje? Na naitoa wapi ili nitoe? Ni kitu ambacho inastahili tufundishane kimakini. Niangalilia saa, nikimaliza 30 minutes ninamalizana nayo. Sasa nilipokuja hapa nikiwa nimelala hapa kabla sijaamshwa kwa mwenye anataka pesa, tuna kitu ikaninenea katika usingizi kuhusu swala la kutoa. Huyu mtu alisema nini? Timo, hauwezi toa kitu ambacho hujapewa utoe. Fumbo kubwa. Sikia, wacha wasiwasi. Na sifundishi hivyo wewe utoe. Kama hujapewa, wewe relax. Sawa, tulia. Hauwezi toa chenye haujapewa utoe. Yohana 3 mstari wa 17. Mtu anatoa kitu ambacho amepewa atoe, na anapewa na nani? Nani anakupa? Mungu si maskini. Mungu wetu sisi si maskini mama.
Hapo? Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Ngoja tulia kwanza. Ukienda haraka hatutaelewana hapa. Hautaelewa kwa nini Mungu apewi akupe. Yeye afanyi gambling.
Amen.
Mama, Mungu ati pata potea. Cheza pata potea. Mungu hana hiyo. Ama Mungu ati shika hii alafu wewe utanipa gari. Uongo. Utakauka sana. Utakaa sana. Biblia inasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwake.
Amen.
Mama, bado. Twende polepole. Hii hata haiko hapa, haiko katika topic, ni kati yenye nakupa ili unipate vizuri. Wakati Mungu aliona ulimwengu unaangamia, aliwaza kuuokoa bila wanadamu kumpatia.
Amen.
Sasa yeye akapeana, Mungu akapeana. For those who believe, asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa ni Mungu alitoa sadaka ya uhai wake yeye Mungu, ili hiyo uhai ikuje ichukue mwanadamu, imkomboe, imlete kwa Mungu bila wewe kulipa chochote.
Amen.
Bado haujanipata. Hatutoi sisi, hatuna kitu ya kumpa Mungu, bali ni Mungu kwa upendo wake alipeana kwetu ili atakaye amini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Sasa ninapobeba hivi kulete, ni Mungu amenipa ili nikuje nipeane kwa kazi yake, kingdom yake iendelee kuimarika. Hapa hamjanipata, nitarudia. Sikia Malaki 3 ukianzia verse 6 utapata Biblia inauliza, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Alafu Mungu anasema ndiyo, mmeniibia ninyi. Ay, ay, ay. Hebu fungua hapo bwana. Biblia inauliza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Alafu yeye anarudi anasema aje? Ndiyo, mmeniibia kwa zaka na fungu la 10. Kiaje sasa? Tumemwibia aje? We sasa tunamwibiaje huyu Mungu mama? Tunaibia Mungu kwa sababu ndani ya PFI tuna uhitaji wa spika. Alafu Mungu na uaminifu anachukua pesa za spika anapea Timo. Aenda anunue nini? Spika. Na zinapofika kwa Timo, Timo anaona hizi pesa, ai, school fees sijalipa. Anapeleka kwa nini? Kwa school fees. Sasa hapo ndio Mungu alikuwa anauliza, je, wanadamu mtaniibia mimi? Susi haujaipata. Sikia. Susi anaingia kwa maombi kwa ajili ya uhitaji wenye uko hapo. Anaambia Mungu, Mungu ukinibariki unipe pesa nitanunua microphone. Mungu naye ni mwaminifu, anajua hii microphone ni 40,000. Anapea Susi 40,000. Inapofika kwa Susi 40, Susi anakumbuka zile shida zake. Amesahau Mungu anataka kingdom yake ikuwe na kila kitu, iimarike, na anataka kukutumia wewe. Mungu hawezi shuka aweke hapa pesa. Hapana. Anatumia mtu kwenda kutenda kazi yake. Sasa Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniambia mimi, mwaniibia mimi, lakini ninyi Sema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sasa nataka kuleta ili uelewe you are a robber. Wewe ni mwizi. Mungu anakupa kwa uaminifu kabisa, anakupatia. Sisemi hivyo ili utoe hapa fungu la kumi na sadaka. Nasema hivyo uweze kusikiliza mbingu. Nafungua masikio yako ya mbingu, ukitembea uwe unaisikia, si mwanadamu. Ili unapopata pesa za Mungu au mali ya Mungu yenye anahitaji ikatende kazi katika kingdom yake, unasikia sauti. Sikia, Mungu anaweza kupa pesa kwa ajili ya Gerard. Naongea. Mungu anaweza kupa pesa kwa ajili ya Susi. Nishawahi pitia. Niko na shilingi 50 kwa mfuko. Dada fulani anatokea ananiambia, "Pastor, nisaidie shilingi 50." Na niko nazo kwa mfuko na ni hiyo ndio niko nayo, sina ingine. Kwa ajili ya kujua topic kama hii, sikupishana. Natoa nafanya nini? Alafu alipoenda saa hiyo hiyo napata kazi ya Isiri 800. Saa hiyo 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 hiyo. Nishawahi enda Kitunguru hii ya Utawala. Nikiwa hapo jamaa mmoja akapita, nilikuwa na shilingi 100 kwa mfuko. Jamaa akapita akakuja akaniambia, "Bwana, unaonekana kama mtumishi wa Mungu. Mimi sijakula, nataka kutafuta mjengo na sijapata. Naomba unipatie tu shilingi 100." Nikamwambia, "Ah bro, hiyo sina. Hiyo bro, hiyo sahihi." Nilipotoa handkerchief kwa mfuko, hiyo 100 ikaanguka hapo. Jamaa mmoja wachomelea mlevi alipopita hapa akainama hivi akichukua, akienda, ndio ninagusa hivi napata 100 yangu hakuna. Ishaenda. Kwa sababu gani? Sikusikia sauti. Lakini kama utasikia sauti ya Mungu na kujua matakwa ya Mungu na kujua chenye Mungu anahitaji, hautamwibia. Kanuni za utoaji. Sheria za Musa ndio zilikuwa 10% ya mavuno na kila kitu mlete kwa wana wa nani? Walawi. Alafu wana Walawi nao watoe 10% wapeleke kwa Mungu. Lakini sasa sisi saa hizi sisi wote ni makuhani. Korintho wa pili 9 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Hey. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa utukufu.
Amen.
Ukipata Timoni, nimekuja hapa nataka kujua Susi unafanyanga pesa ngapi. Nilishawahi kuwa kwa kanisa kama hiyo. Wewe unang'ang'ana sana, sina wokovu wangu. Unang'ang'ana kujua kwa mwezi natengeneza pesa ngapi. Haungenishika. Mama, sitaki kujua wokovu wako unaendelea aje. Chenye nataka kujua kazi yenye unafanya kwa mwezi unapataga pesa ngapi. Alafu nasema kila mtu wote aandike kwa bahasha jina lake. Wewe uliniambia unapata 30,000. Nataka kwa bahasha nione elfu ngapi?